Miaka 3 utakuwa wapi? Kiuchumi, kimaisha, utakuwa wapi? Na chochote unachokifanya leo kinachangia kwenye wewe kufika unakotaka kufika. Chochote. Yaani ukifanya biashara ukifeli, hautafanana na yule ambaye hajaanza. Umepiga hatua. Japo umefanyaje? Umefeli. Lakini umepiga hatua. Na kila feli nilikwambia imefungamanishwa na nini? Na utukufu wako. Kila kufeli kwako kuna utukufu wako hapo. Ukishinda kufeli unapata utukufu. Kifeli umekosa utukufu. Kwa hiyo mipango yako unaoifanya leo inatueleza sisi unaenda mbali gani, na ni hasara kubwa kuishi bila mipango. Yaani wewe umeolewa, uwe hujaoa, uwe vyovyote, lakini mwanadamu lazima una mipango. Leo hii akija mtu akamwambia, dada, nataka nikusaidie hapo ulipo, nifanyeje nikutoe kimaisha? Usimwambie nipe muda nifikirie. Ni kosa kubwa sana kwa umri wetu sisi. Yaani waza hapo ulipo sasa hivi, haujui miaka 5 unakuwa wapi. Ni kosa.